Naitwa Edward Saguda Maduhu, mkurugenzi wa Edosama Hardware Limited, ni wafanyabiashara na watafiti wa mazao ya misitu. Tumekuwa kwenye utafiti wa mazao ya misitu toka mwaka 2011 mpaka sasa hivi. Lengo kuu ni kuangalia kwa nini sisi Tanzania tunanunua furniture nje na watu wa nje wanakuja kununua raw material Tanzania, na baadaye sisi tunaenda kununua bidhaa nje ya nchi. Sasa tumefanya utafiti huo kwa kizalendo kabisa kwa kutumia rasilimali zetu. Lengo kuu sisi ni kunufaika sisi na kuinufaisha pia nchi, kwa sababu nchi inapoteza fedha nyingi, inapoteza mabilioni mengi sana kwa sababu ya kutowekeza kwenye mazao ya misitu vya kutosha, kwa sababu ukiangalia teknoloji tunayoitumia sasa hivi Tanzania ya matumizi ya mti inaanza na kama asilimia 35 mpaka 45. Hatuna teknoloji ya kutumia zaidi kufikia kwenye asilimia 100, kwa sababu kama matawi tunayaacha, mizizi na mashina tunayaacha, na yale masawdust sana tunayatengeneza, yakipatikana yale yanatumika kupikia chipsi, mengine kuchomwa moto. Kwa mfano, labda nitolee mfano, unaweza ukatengeneza jiko la kuchomea chipsi, ukaweka landa za landa labda zinazotosha kutengeneza MDF 2. MDF 2 ni kama 120,000, lakini umepika chips ya shilingi 20,000. Unaangalia kabisa kwa nini utumie material ya laki na ya zaidi ya laki upike chips ya 20,000? Maana yake ni kwamba hakuna teknoloji sasa hivi. Lakini baada ya muda kiwanda kikianza kufanya kazi, hatutachoma tena chips kwa kutumia landa sana. Watu watakusanya kuja kuuza kwenye viwanda kama wanavyofanya machupa ya plastiki na mabaki ya plastiki. Leo hayatupwi, kila yanapotupwa watu wanayakusanya wanaenda kuyauza kwenye viwanda. Kwa hiyo hii tena ni fursa kwa vijana, watakuwa wanachangamkia mabaki ya miti. Mtu labda ana prune mti wake nyumbani kwake, anakusanya yale matawi anakuja kuyauza, kwa sababu tutakuwa tunanunua kwa kilo, kwa tani, kutengeneza ajira. Kwa maana hiyo sasa tukishafaulu hapo, tutakwenda sasa phase 3 kwenda kujenga viwanda vya kuongeza thamani. Yani maana yake ni kwamba tutauza kwa mara ya kwanza Tanzania, tutaanza kuuza furniture nje zenye kiwango cha kimataifa, kwa sababu furniture inayozunguka duniani, inayouzika zaidi duniani ni iliyotengenezwa na mbao mbadala, kama ilivyo kwenye maduka ya furniture Tanzania. Maduka karibia yote ukiingia mle huwezi ukakuta furniture ya Keko yuko ndani ya kwenye duka labda za Furniture Center anauza mninga. No, wanauza furniture zilizotengenezwa na MDF, zilizotengenezwa na chipboard, zilizotengenezwa na particle board, zilizotengenezwa na laminated wood. Kwa hiyo kuna material mengi sana ya mbao mbadala. Kwa hiyo tunaamini kabisa na kwa namna ambavyo serikali sasa imeanza kutupa support na imeutambua mradi huu na inatoa ushirikiano mkubwa kabisa. Vijana tunawaasa sasa, mjipange kwa ajili ya fursa hii. Kuna ajira zaidi ya 50,000 zitapatikana kupitia kiwanda mama hiki. Hiki kiwanda kinaenda kuzalisha maelfu ya viwanda yatapatikana kutokana na kiwanda hiki kujengwa, ambacho tulichelewa kujengwa kiwanda hiki kwa sababu Mungu ametubariki Tanzania, tuna miti yote, tuna utajiri mkubwa kuliko hata nchi zilizotuzunguka, baadhi ya nchi ambazo zimetuzunguka. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia hii tunakwenda kuongeza pato la taifa, tunakwenda kutengeneza ajira kwa wingi, tunakwenda kuleta fedha za kigeni kwa mara ya kwanza kupitia furniture. Ripoti za kimataifa zinaonyesha kabisa Tanzania hatuuzi furniture nje. Na ripoti za kimataifa hizo zinaonyesha tunaagiza Tanzania furniture za zaidi ya bilioni 210 kila mwaka. Kwa nini turuhusu tu kila mwaka tu tunaagiza furniture nje? Tumefanya hivyo kizalendo, na sisi tumepeleka, baada ya kugundua hii ni fursa, tukapeleka vijana wetu kwenda kusoma nje kufanya udukuzi wa yale ambayo tulikuwa tuyajui. Na sasa tayari kwa mfano kijana mmoja anamaliza mwezi huu atarudi nchini, ana miaka 3 anajifunza mambo ya matumizi sahihi ya miti na kujifunza kila ambacho hakijawahi kuletwa Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kabisa udukuzi waliofanya wale vijana walioenda kusoma China utakwenda kuleta mapinduzi makubwa ya viwanda vya kutengeneza furniture. Tuna ofisi zetu, tunapatikana katika ofisi zetu zilizopo Kinyerezi, karibia na ofisi ya mtendaji, njia ya kwenda Kinyerezi kwenye mradi wa gesi wa Songa Gesi. Tuko nao jirani sana, tuko mbali na mradi huo. Kwa hiyo karibuni sana, mtutembelee ili mpate pia maelezo ya kina ya matumizi sahihi ya mti.